Msikilizaji na mtazamaji, karibu sana siku ya leo ni kukutanishe na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye kabla ya kuokoka yeye alikuwa ni mlevi, na wakati alipokuwa kirabuni alikuwa akizisikia nyimbo za marehemu ambaye kwa sasa tuko naye mtumishi wa Mungu Bishop Ephraim Mwansasu. Mwimbaji huyu anatueleza namna ambavyo akiwa kilabuni alicheza nyimbo za mtumishi huyu, lakini zaidi hata yeye alianza kuimba baada ya kuvutiwa na kubarikiwa na huduma ya mtumishi wa Mungu Ephraim Mwansasu ambaye kwa sasa ni marehemu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mimi naitwa Fidia Tinga, mwana wa Tinga. Karibu tuungane kumsikia mwimbaji huyu, naye si mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe mtumishi.
Amina sana. Majina yako unaitwa nani mtumishi?
Mimi naitwa Ayubu Mwakamisa, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa Mbeya.
Binafsi pia kama muimbaji wa nyimbo za Injili, taarifa za msiba huu ulizipokeaje?
Kwanza niseme kwamba wakati napokea hizo taarifa zilinishtua kwa sababu sikuwahi sikia kwamba Mwansasu anaumwa. Kwa hiyo wakati napokea taarifa tu napigiwa simu na rafiki yangu mmoja Mwipwisi ananiambia Mwansasu amekufa, moyo wangu ukalipuka. Nikiwa kwenye bajaji nikaa nimeshtuka, nikajua pengine kuna Mwansasu mwingine, lakini ananiambia Mwansasu ambaye ni mwimbaji ambaye ndo baba yetu. Moyo wangu uliumia sana kwa sababu unapomuelezea Mwansasu ni mtu ambaye nimemfahamu nikiwa mdogo, nimemfahamu nikiwa mlevi, nikiwa kirabuni mimi nimecheza nyimbo zake, kwa sababu nyimbo za huyu baba hadi virabuni zimehubiri Injili. Kwa mimi nikiwa virabuni kijijini kule Mwakaleli nimecheza kirabuni nyimbo zake kabla sijaokoka. Kwa hiyo naweza nikasema mpaka naokoka hapa nyimbo ambazo zimenihubiri Mwansasu amenihubiri sana.
Nyimbo gani hasa katika ambazo unazikumbuka enzi hizo? Sasa ukiwa kilabuni huko tila lila, lakini unaicheza tu hivyo hivyo, yani ila ni ya Mwansasu.
Nakumbuka zile nyimbo alimbaga alikuwa anasema tutawini kama sikosei. Kama sio ndio hizo. Zile nyimbo za mwanzo mwanzo kabisa zile ni nyimbo ambazo ukweli virabuni tulikuwa walikuwa wanaweka sasa virabuni kipindi kile wanatumia kanda. Kwa hiyo virabuni tunacheza huku umelewa huku unacheza. Kwa hiyo natamani nimuone huyu baba yukoje. Kwa hiyo naweza nikasema mpaka nafika hapa na mimi nimeanza kuimba.
Koje?
Nimemsikia nikiwa mpagani, nikiwa mdogo, nikiwa mlevi, lakini mpaka naokoka, mpaka nikatamani na mimi siku moja watu wao wanakaa wananisikiliza. Kwa wakati sasa nikaanza kuimba kwa sababu ya Mwansasu mwenyewe akanishawishi mpaka nikaanza kuimba. Kwa hiyo huyu baba kiukweli mtumishi wa Mungu ameniumiza kupita maelezo.
Ni kitu gani waimbaji wanatakiwa waenzi maisha ya Ephraim Mwansasu?
Kwanza kitu pekee ambacho wanatakiwa waenzi kwa yule baba, mimi yule baba sikuwahi kutana naye macho kwa macho, lakini wale ambao wamekutana naye macho kwa macho wamenisimulia vile ambavyo alikuwa na moyo wa kipekee. Ni mtu ambaye alikuwa mnyenyekevu, ni mtu ambaye alikuwa anaongea na kila mtu, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anasaidia watu ambao wana mahitaji mbalimbali, lakini mtu ambaye alikuwa anahubiri Injili katika mazingira yoyote yale. Umeona? Kwa hiyo waimbaji ambao tupo na hata ambao sio waimbaji, ni vizuri tunapokuwa tunaishi duniani tuishi vizuri na watu wengine. Nakumbuka kuna mtu mmoja sitamsema aliwahi kufa, kuna watu wakasema bora amekufa. Alikuwa mwizi sana yule jamaa.
Alikuwa mwizi.
Alikuwa mwizi, akasema bora amekufa. Sasa huyu mtu amekufa, watu wanalia. Nilikuwa naongea na kuna sehemu nilikuwa nimesimama na simulia kwamba amekufa, watu tu ambao hawajaokoka. Wasema yule baba tutamkumbuka nyimbo zake. Hawajaokoka mpaka sasa hizi wanakumbuka nyimbo za yule baba. Kwa hiyo niseme tu sisi ambao tupo hai sasa, sasa mwenzetu Mwansasu amemaliza kazi, mwendo wake amemaliza, tuliobaki tunapaswa kujifunza vingi ambavyo alivifanya, lakini pia kufanya.
Asante kwa kufuatilia taarifa hii. Hakikisha una subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata yote yanayojiri hapa. Mimi naitwa Fidia Tinga.